Raila Amolo Odinga alikuwa anaheshimu bunge la mwananchi Jacaranda. Hatuwezi kubali sisi kazi yetu kutoka Monday to Sunday tunaimba Linda Mwananchi, lakini ikifika time ya kupanga watu wanapanga watu kutoka hapa Mount Kenya. So nashindwa hao wasichana watatu wenye hawana matako, hao watu watatu hao wanakuja wanatutishi, wanakuja wao ndio wanapangwa katika timu Linda Mwananchi, na sisi ndio tumekuwa tukiimba Sifuna, sisi ndio tumekuwa tukiimba Orengo, sisi ndio tumekuwa tukiimba Babu Owino hapa, lakini ikifika time ya rally wale wasichana ndio wanaitwa. Sasa hivi wamepangwa kwenda Homa Bay. Pauline Njoroge, Gen Z Badi na Bizwena, mimi nataka niwaambie hivi, mkidhubutu kwenda Homa Bay mtaona cha mtema kuni. Mko na chama yenyu ya Rigathi Gachagua DCP, muende Mount Kenya na Rigathi Gachagua huko, hatutaki kuwaona. Linda Mwananchi is a Western movement, ni chama imebeba Western Region.
Nyanza.
Western Region imebeba Nyanza mpaka Western yote, Waluya na Wajaluo. Hiyo ni movement ya Wajaluo na Waluya. Hatutaki kuona hao Wakikuyu katika timu Linda Mwananchi. Hao Wakikuyu wako na chama yao ya Rigathi Gachagua, waende huko kwa Rigathi Gachagua, huyo mkabila yao huko. Wakati timu Linda Mwananchi ilipoanza, Kennedy Songa Songa, Nuru na Evans Kidero ndio walienda pale Busia, karibu wauliwe pale Busia. Hiyo wakati Pauline Njoroge, Gen Z Badi, mlikuwa wapi? Sasa hii nyinyi ndio mnajua kusumbua, mnajua kusumbua watu katika timu Linda Mwananchi. Sifuna pia nyinyi mambo ya kuoa wasichana wa Kikuyu mwachane nayo. Hawa Wakikuyu hawatusaidii. Hawakuna kenye wanatusaidia nayo. Lazima watoke katika timu Linda Mwananchi. Homa Bay msijaribu kwenda. Mkiona Homa Bay, mkiona hao watu pale Homa Bay, muwafurushe. Mfurushe hao watu Homa Bay mkiona pale Homa Bay. Hao watu si watu, ni maadui zetu. Tumekuja kugundua sisi tunaimba Linda Mwananchi hapa, lakini wao ndio wanakula pesa katika timu Linda Mwananchi. Sisi kama mimi mwenyewe sijawahi enda hata kwa rally ya Linda Mwananchi, lakini nimekuwa nikiimba Sifuna, nimekuwa nikiimba Orengo, naimba Babu, lakini sijawahi pewa hata shilingi 1000. Na wale naye wanakula mamilioni za pesa katika timu Linda Mwananchi. Hiyo tabia tutakubali. Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka niseme hivi.
Ambia Uhuru Kenyatta
Katika hii meza nimeona leo kongamano imekuwa pale Azimio. Nimeona Kalonzo Musyoka, Matiang'i amekuwa, Uhuru Kenyatta amekuwa. Mbona hamkuita party leader, the senior most politician after the death of Raila Amolo Odinga, James Orengo? Kama Orengo hawezi kuwa katika meza hiyo, meza tutaipasua.
kwa serikali.
Orengo ndiye atatupea direction. Kama team Linda Mwananchi itaundwa kama chama na Orengo hawezi kuwa party leader, hawezi kuwa presidential bearer wa United Opposition na team Linda Mwananchi, hiyo meza tutaipasua. Orengo ndiye atatupea direction na huyu ndiye atakuwa presidential candidate coming 2027. Kalonzo Musyoka akiwa president, Wakikuyu watamcontrol. Rigathi Gachagua atakuwa na control Kalonzo Musyoka kama puppet. Matiang'i akiwa president, Uhuru Kenyatta atakuwa na mcontrol. Orengo ndio kiongozi mwenye hawezi kontroliwa na mtu yoyote. Huyu ndio kiongozi mwenye William Ruto anaogopa peke yake.
Kula zenu ziko kwa nuta bwana.
So sisi kama Wajaluo lazima tukue na kiongozi wetu, na kiongozi mwenye atatupea direction is none other than James Orengo, na lazima apewe heshima yake. Na tunaenda pale Homa Bay, na pale Homa Bay tukienda, Gladys Wanga au magunsu wako umepanga, au magunsu wako watakuja katika bedroom yako na watakumaliza. Wachana na mambo ya kupanga goods. Watu Homa Bay walikuchagua ili ufanyie watu kazi Homa Bay. Kazi ya maana umefanyia watu Homa Bay ni mambo ya kupanga goon. Saa hii mnembe, yani kukuni jigas inamaliza watoto pale Homa Bay. Hauwezi shughulikia mambo ya jigas. Watu wanahangaika pale Homa Bay. Ukienda Homa Bay unapata wagonjwa wawili wanalala kwa kitanda moja. Unapata wamama wawili wanazaa kwa kitanda moja.
Malizia, malizia bro.
Uliiba hadi relief food ukapelekea kijana yako. That's why tunasema Gladys Wanga, wewe ni one term na hakuna kazi umefanyia watu Homa Bay, unaenda nyumbani. Asante sana.
Kama uko nyuma yangu, Profesa, nataka kusema hivi, siasa sio, usipepe siasa kwa roho sana ndugu yangu. Ni mwenzangu ambaye ni wa one term, tunaongoza mrengo moja na tuko na hasira sana. Mimi personally nataka kuambia wenzangu, hii safari ambayo tuko ni mrefu sana na inaenda mpaka mwaka ujao mwezi wa 8 ndio tujue mshindi atakuwa nani, kama ni wa one term ama ni wa two term. Tutajua mshindi next year. Kwa saa hii tuko uwanjani tunawinda.
Amen.
Saa hii tunawinda. Saa hii kila mtu ako mawindoni. Na mnasikia wenzetu hapa vile wanatoka, kila mtu amebeba hasira kabisa. Hasira zinaanza kuchemka na ni mapema. Mimi nataka kuambia nyumba yetu hii ya one term. Hawa wenzetu ambao ni DCP, Linda Mwananchi, Wiper, nimeona mwenzangu ametoka hapa. Isikubebe, usiibebe kwa roho sana. Nakumbuka kuna marehemu Moi alisema siasa usiweke kwa roho, weka kwa lungs. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hii safari ambayo tuko sisi watu wa one term, tushikamane namna hiyo, kwa sababu sio rahisi. Mnaona wenzetu saa hii mwingine amesimama hapa amesema Oburu anataka apewe nafasi ya deputy. Ukiangalia Mlima Kenya kuna wengine wameahidiwa. Ukiangalia huko Coast hiyo nafasi pia deputy ameahidiwa pande hiyo. Sasa nataka kuuliza hii nafasi moja tu ya deputy wanaahidiwa watu wangapi? Watu wangapi wanafaa kuwa deputy hii Kenya? Ni mtu mmoja tu ndiye anatakana. Sasa kama hii yote nyinyi watu wa two term mnaahidiwa kila mahali mnaenda mnaahidiwa hiyo kiti, mnaahidiwa hiyo kiti. Na hiyo kiti tena Kindiki ako nayo tu bado. Mnataka kutuambia Kindiki ataachilia hiyo nafasi wengine wapewe. Hiyo wale wa jamaa wetu wa two term msahau hiyo maneno. Haitakuwa namna hiyo. Sisi watu wa one term tunaongea one term kwa sababu tuko na mpango na tuko na agenda na tuko na manifesto mzuri sana ambayo yenye tuko nayo, yenye tunakuja nayo na itaokoa wananchi wote wenye wanaumia hapa hivi. Saa hii ukiangalia watu wengi hawana kazi. Saa hii ukiangalia watu wengi hapa Kenya, wengi wao watoto wanateseka school fees. Ukiangalia masomo ya bure ilikuwa inaendeshwa na mheshimiwa hayati aliyekufa nani, Kibaki. Kibaki alileta mambo ya watu kusoma bure, wanafunzi walikuwa wanasoma bure shule. Lakini kwa sasa hivi vile mzee aliaga ni kama aliaga na kila kitu. Saa hizi watu wanateseka tu. Sisi tuko na mpango, tuko na ajenda ambayo tuko nayo itasaidia mwananchi wa kawaida. Sisi hatutakuwa tunaumizana hapa na hapa na hapa na.